12 kamili za asubuhi. Karibu sana kama ndio kwanza upo na sisi, basi hii ni Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Asante kwa maoni yako unaoendelea kutuandikia kupitia 068380 2966. Endelea kufanya hivyo kwa sababu wewe ndio chaguo letu bora, na tunaamini pia una enjoy yale ambayo unayasikia kupitia hapa hapa Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Si ndio hivyo Godfrey Mchungwe? Haya bana, sisi tupo kwenye wino mzito tukiendelea kuyazungumza mengi yaliyojiri, na sasa ni wasaa kutazama magazeti lakini pia mitandao na taarifa ambazo zimejiri tangu jana kitaifa, mambo gani ambayo yamezungumzwa sana. Kumbuka bunge la 13 linaendelea na vikao vyake vinaendelea kama kawaida, wabunge wakiendelea kutoa ya kwao michango mbalimbali. Wapo wanaozungumza kuhusu mambo ya vijana, wapo wanaogusia kuhusiana na masuala mbalimbali ya maendeleo, wapo wanaozungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya upigaji, uteuzi, ufisadi.
Uteuzi.
Yote haya yanazungumzwa bungeni, wabunge wanatoa maoni.
Na hiyo ni katika mwendelezo wa kujadili hotuba ya rais.
Katika mwendelezo watu wanajadili mambo mengi mengi kweli kweli. Sasa jana vijana tumeguswa bungeni. Miongoni mwa waliotugusa vijana ni mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Musukuma, ambaye yeye ametoa ushauri kwa serikali akitaka serikali ihakikishe mtu akistaafu anapumzika. Sio akistaafu anapewa bodi. Mtu akistaafu anapumzika ili tupate mawazo mapya. Kwa sababu anasema mtu akishastaafu maana yake tunaamini fikra zake zimeanza kuwa hazitoshi tena, yani ameanza kupungua uwezo. Kwa hiyo apumzike ili vijana wapewe nafasi. Na anasema nafasi za wenyekiti wa bodi mbalimbali nchini ndio zimekithiri kupewa wastaafu, wapewe vijana kina Mchungu hapa. Mchungu mwenyekiti wa bodi ya Pamba.
Mwenyekiti wa bodi ndo mbeba maono. Sasa mara nyingi imekuwa kama cheo cha shukurani. Mtu anastaafu na miaka 70, kashindwa kufanya kazi vizuri akiwa kazini, ameshakuwa mstaafu, maisha amempiga kule, unamchagua tena unampa bodi. Hana anachopoteza na muda wake wa Mungu umeshafika miaka 70. Kwa hiyo anaenda pale kukaa tu na kusinzia, matokeo yake tunaanza kusumbuana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, ninafurahi waingie kwa ushindani, lakini na umri pia. Mtu akishastaafu anatakiwa apumzike, mawazo mapya yaingie. Na mimi natoa mfano mmoja, tulipata mwenyekiti kwenye kamati yetu ya nishati Nyasao, ambaye sasa ni waziri wa ulinzi. Ni kijana, kapiga kazi vizuri, kapelekwa UNICEF, kapiga kazi vizuri, leo waziri hapa. Sasa unachukua mtu amesha expire, tena unamtundika kazi ya kuzurura, haiwezekani. Anataka kwenda akajiridhishe mradi, anataka kwenda sijui Liganga na mchuchuma. Ukiangalia hapa ana pingili zimechengana, basi anafanyia kazi kwenye simu. Mimi nadhani hili wazo ni zuri kabisa mheshimiwa.
Huyo ndio Msukuma huyu. Sema wapewe watu ambao wana nguvu.
Unasikia mawazo lakini.
Sema usimpe mtu ambaye atakamka asubuhi mgongo unauma asije kwenye kikao. Msukuma sasa huyu. Inaweza ikawa na hoja eh?
Yes, kuna hoja, lakini hoja ya msingi nafikiri katika alikuwa anazungumza hapo ni watu kupewa kazi kwa ushindani. Hiyo nafikiri ni hoja ya msingi katika mambo mengi ambayo ameyazungumza. Watu kupewa kazi kwa ushindani. Na hii dhana inaitwa ni meritocracy, kutafuta watu wenye sifa, kuwashindanisha na kuwapata watu, kuwaweka mahali sahihi ili uweze kupata matokeo sahihi. Kwa hiyo ukishindanisha watu utaweza kupata watu bora zaidi. Kwa mfano, unataka mwenyekiti labda wa bodi, unaambia tumeni CV, alafu inakuwa chombo rasmi kwa mfano au tume rasmi ya kuchagua, kwa sababu unafahamu bodi inaenda kushughulikia, ukiacha usimamizi, lakini inaenda kugusa maslahi mapana ya umma. Kwa sasa watu watashindana, ataomba Mchungu, ataomba Mtee, ataomba Kisa, Lopokea, wote mtashindana. Nani mwenye vigezo? Na kwa nchi ambazo zimeendelea, katika nchi ambazo anazungumza mzee Mheshimiwa Msukuma, huwa anakuwekea kabisa na target. Yaani si mmeshindanishwa, alafu tumempata Mchungu, tunamwekea target.
Ndio.
Basi sikiliza, hii taasisi isipofikia kiwango fulani Hapo utatoka utampisha mtu mwingine. Kwa hiyo mtu ambaye anaongoza taasisi lazima atatuletea ubunifu, sawa, Atatuletea kufanya kazi kwa bidii, lakini vile vile na integrity. Umeelewa? Hiyo dhana alianzisha mtu mmoja anaitwa Lee Kuan Yew, baba wa taifa wa Singapore, kiongozi ambaye amefanya transformation kubwa katika nchi ya Singapore miaka 30. Alitumia pragmatism, meritocracy na honest. Alitafuta watu sahihi, maeneo sahihi, akawaandaa na akawashindanisha. Leo hii ukitaka kwenda kujifunza uchumi wa soko, utaenda China na utaenda na Singapore. Kwa hiyo anachosema hoja ya kushindanisha watu, mimi naiunga mkono. Kuchagua wastaafu nafikiri inawezekana mjadala vile vile mwingine, kwa sababu nafahamu hawa ni watu ambao wanahitajika, wana experience, wana uwezo, bado wanaweza wakashauri. Ndio maana ukienda kwa mfano hivi vyuo kuna profesa labda na miaka 60 au 65, ni kweli anatakiwa astaafu, lakini kwa sababu kuna hicho chuo kuna vijana kwa wanampa kwa mfano labda kazi ya mkataba miaka 5, miaka 3 kuweza kupeleka tunasema ile succession, kujenga watu wengine, kuandaa watu wengine na kuweza hata kufanya tafiti. Lakini wazee maeneo mengine ni watu ambao wamekuwa wakifanya tafiti kwa lengo la kutoa ushauri.
Na mimi huwa naamini ni moja kati sijai kujua kuambiwa, lakini naamini wanaoteua bodi, wanaoteuliwa kwenye bodi, kigezo pia kikubwa wanaangalia uzoefu. Ndio maana unakuta wengi ni umri fulani, kwamba huyu mtu hauwezi kumdanganya kitu kuhusu ile eneo, amebobea.
Yes. Sasa mtu miaka 60 huwezi kumshauri mtu na kijana miaka 30.
Mtu miaka 30 maana yake hiyo bodi amekutana nayo hapo, hayajui hata hiyo tasnia ipoje. Mimi nachokiamini
Lakini vile vile haiondoi ukweli kwamba hakuna, sio kwamba hakuna vijana miaka 30 ambao wanaweza yes.
kuna vijana wanaweza. Nimesikia Msukuma akatoa mfano, kuna watu wanafanya vizuri kwenye bodi.
Wanafanya vizuri ambao ni vijana.
Sasa vijana wenyewe wanaozungumzwa na Msukuma wenyewe wanataka nini? Mbunge wa Kigoma mjini CCM Clayton Chipando, Baba Levo, B Levo Ba. Yeye bana jana bungeni akasema vijana wenyewe hawataki kona kona, wanataka hela. Kahela mezani tuondoke, hawataki kona kona.
Tuondoke.
Kwa haraka haraka naomba nijikite katika upande wa vijana. Nimeona mambo mengi sana yameelezewa namna bora kuweza kuwasaidia vijana katika mpango huu wa miaka 50 ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana hawataki kona kona, vijana wanataka hela. Naomba sana mpango huu upunguze kona kona kwenye namna ya kumfikishia kijana hela. Kijana anataka pesa, na nitawaambieni ukweli, mkiangalia mara nyingi sana tumekuwa tunasisitiza hapa vijana wajiajiri. Wazee, kujiajiri lazima uwe na hela. Unajiajirije? Ukitaka kujiajiri, ukiniambia mimi wakati niko nje ya bunge, Baba Levo jiajiri, najiajirije? Na maana nifungue biashara yangu. Biashara naifungua na nini? Tupunguze masharti ya vijana kuweza kukopa. Tunaweka masharti magumu. Mtu kama Linex anataka kukopa, unamwambia alete hati ya nyumba. Linex ana nyumba. Lazima tuweke masharti ambayo yataendana na vijana tulionao. Mtu amemaliza chuo, kamaliza chuo ndio kwanza ana haha na dokumenti zake kutafuta ajira, unamwambia jiajiri. Anajiajiri kwa mfumo gani? Unamwambia bana, tafuta mikopo. Anaenda kwenye mikopo, benki zetu tunazijua zina vigezo ambavyo hivyo vigezo vinamtaka awe na mali ambayo ameshika iweke kama dhamana. Tutafute njia sahihi ya vijana, pesa ziwafikie bila njia ngumu wanazopitia.
Punguza kona kona.
Yes. Hoja za msingi na ukizungumza. Vijana anasema vijana wanataka hera. Wanataka maokoto.
Yaani njia za kutufikishia sisi hela zisiwe ndefu.
Sio ndefu.
Yaani kama ni mikopo basi njia isiwe, yani mizunguko isiwe mingi sana.
Sasa pia mchongo atanyomba mchongo nyuma hapo tayari.
Mchungu tuletee nyumba yako.
Tuteke bako.
Ningekuwa na nyumba mingi kwa nini? Tuletee mashamba yako. Ah, kwa mashamba sasa ningekuja.
Sasa nimemaliza chuo jana.
Ana hoja, ana hoja ya msingi, ana hoja ya msingi.
Ana hoja ya msingi.
Sawa bana.
Na kama vile vile zikipunguzwa hizo kona kona ambazo zinazungumzwa, nafikiri tunaweza tukapunguza malalamiko mengi sana. Nafahamu? Nitoa mfano jana hapa.
Lakini hatuwezi kukwepa pia vigezo.
Ndio nasema.
Yaani hatuwezi kukubali, hatuwezi kutaka tu mikopo kama ni mikopo tunabeba basi pale Mwenge kuna mtu yupo anagawa na kaandike jina uchukue.
Vigezo.
Kuna jinsi lazima kuna vigezo kwa sababu ile ni hela.
Sasa ndio maana kuna hoja ambayo ilikuja nafikiri mwaka juzi mwaka jana, mifumo isomane. Unajua bwana mifumo kusomana. Ni kwa mfano nataka mkopo. Nataka mkopo milioni, nimetoka chuo kwa mfano for instance. Nataka milioni 2 nikafungue biashara. Au tunataka milioni 10 tupo watano hapa. Tukafungue mradi wa samaki. Tunapoenda kutafuta mkopo, yani kuna ile taasisi. Unajua kazi kubwa ni kwa empower. Unajua vijana nafikiri labda niongezee, vijana wanatakiwa kufanywa empowerment, kuwezeshwa. Hasa unawezesha vipi? Ni kutengeneza mifumo ambayo inaosomana. Yaani kwa mfano unaenda kwamba kuna mkopo. Huyu ambaye unamfuata kupa mkopo akwambie bwana, katika hivi vigezo vyenu bwana, nyie kina mchongo mpo watano watatu, nyie hapo bwana labda kaandikeni mradi wenu vizuri ambao unaeleweka. Au nyie nendeni pale mkajiunge. Au nyie kafungueni kampuni ya biashara. Yaani hivyo sasa. Lakini kwa mfano unamwambia mtu ametoka kwa mfano ametoka Mwanza au Kigoma, Kakonko. Ameenda kwa mfano kuna ofisi fulani, afu sasa huo mlolongo atakiwa atoke hapo mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, akatafuta hivyo vibali. Kwa nini kwa mfano vibali visiwe kuna center katika labda kuna huo mkoa huo huo? Umeelewa? Anapokuja vijana ndio dhana ya empowerment sasa. Anapokuja okay, hawa wana idea, hawa wana mpango kazi, hawa washajiunga, hawa tayari washaji kampuni. Kwa inakuwa ni haraka katika kuempower. Umeelewa? Lakini sasa kwa nini watu wengi kama wamekuwa wakiona kama hiyo lengo, kwa sababu ni kama sasa ule mnyororo wa ushakusikia vijana kwambia hiyo nitaipata kweli hiyo. Utapata kweli hiyo.
Wasiwasi.
Wasiwasi, yes.
Mifumo haisomani. Na ila mifumo kila mahali ilipo. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja ametoka Singida, amekuja Dar kufanya interview ya kazi na ofisi fulani tu, ambayo ofisi pia Singida ina ofisi, ila wameitwa Dar.
Kwa mtu ametumia nauli.
Ambia sasa itakuwa ofisi tawi la Singida tu wafanyie interview kule, yani wamewaita Dar, yani manake yani hawaelewani, yani hakuna kinachounganisha, hamna mtu anayewaza hivyo.
Kwani hiyo ofisi ambayo ipo Singida sifa ambazo zinatafutwa si ndio kuna hizo, kuna criteria?
Si ndio hizo? Ndio hizo hizo ambazo wamefuata huko. Angeweza kafanyia hata huko, lakini watu hawajaona hiyo. Bwana, sisi tuachane na hayo ya bungeni. Nimeamua tu nikupe hayo mawili ya vijana ambayo tumeguswa kule na wabunge wakiwa wanatutetea. Kwa sababu hapo ni wabunge wakitutetea. Wengine wanatutetea tupate vyeo kwenye bodi mbalimbali, wengine wanatutetea hela ije kwa haraka, hela isikae mbali.
Na mimi na hiyo kuongezea Mtei, nikwambie kuna ile bunge ambalo linaendelea. Yaani mijadala ya vijana ndio itakuwa inachukua kwa sababu tumeingia kwenye mazingira tofauti sana.
Itakuwa mingi, itakuwa mingi, itakuwa mingi sana. Vijana sasa hivi ni special case.
Yeah, special case.
Inashughulikiwa kivyake.
Kundi mkakati.
Inashughulikiwa kivyake. Kwa sisi tutulie, tutasemewa tu.
Tasemewa.
Tutasemewa tu.
Kuna bilioni 2 za content creator.
Tutasemewa tu, tutasemewa, hamna shida. Kwingineko bwana, mkoani Mara, jeshi la polisi pale limefanikiwa kuwakamata wahalifu wanaotuhumiwa kuiba gari la kubebea wagonjwa, ambulance, katika hospitali ya manispaa ya Musoma. Hawa jamaa waliiba gari ya kubebea wagonjwa. Taarifa ya tukio hilo ilitolewa na uongozi wa hospitali ya manispaa ya Musoma tarehe 25 Oktoba 2025 majira ya saa 2 au saa 2 usiku katika kituo cha polisi Musoma mjini Mara. Taarifa hiyo ilieleza kuwa gari la kubeba wagonjwa ambulance aina ya Toyota Land Cruiser lenye namba hizo hapo ambalo liliibiwa katika eneo la maegesho ya hospitali ya manispaa ya Musoma. Kupitia upelelezi wa taarifa hizo, jeshi la polisi mkoa wa Mara limefanikiwa kuchunguza na kufuatilia kwa kina, hatimaye limekamata na kubaini namna gari hiyo ilivyotolewa pamoja na eneo lilipokuwa limefichwa. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Mara limefanikiwa kukamata gari hilo likiwa katika hatua za mwisho za kubadilishwa muonekano kutoka gari la kubebea wagonjwa, yani ambulance, na kuwa gari la biashara la kubebea watalii, ambapo taratibu za kisheria za kuwasilisha watuhumiwa hao mahakamani zinaendelea kukamilishwa. Jamaa anataka kulibadilisha kuwa gari la utalii.
No.
Sisi tuna wagonjwa wetu, sawa, tunapenda pia utalii, lakini ndio kabadilisha ambulance.
Waliokamatwa wametajwa hapo kwenye taarifa ya jeshi la polisi pale Mara ambayo ilitolewa jana. Kwa jamaa walitaka kuiba ambulance.
Wakasaidia utalii.
Kusaidia sasa wakaisoa hiyo sasa sio kwenda kusaidia utalii. Wakafanya wakajitafutie kipato kutokea kwenye utalii, maana wangeuza.
Kipato.
Magazeti yameandika mengi. Rais Samia anaendelea na ziara yake. Kwenye magazeti nimeona kwenye Uhuru ameandika Rais Dr. Samia atajwa chapa imara Tanzania. Ni sifa kutoka kwa katibu mkuu wa shirika la utalii la UN, arejea mafanikio makubwa ya filamu ya Royal Tour. Pia asifiwa kwa kuongoza kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, mwenyewe ataja hatua za kustawisha taifa. Hiyo ni taarifa kwenye magazeti mengi imekuwa ikiandika hivyo, na kwenye magazeti mengine kwa mfano kwenye Nipashe ipo picha ya Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Rais wa Jamhuri ya Angola Joao Lourenco kabla ya kufanya vikao na viongozi mbalimbali pembeni mwa mkutano wa jukwaa la serikali za dunia pale Dubai na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ndio. Lakini kwingineko nimeona taarifa ya korti ya amuru waziri na wenzake walipe bilioni 3.
Bilioni 3.
Imo pia manispaa ya Kinondoni kwa kubomoa isivyo halali nyumba ya kifahari Mbezi. Hii ni aliyekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Jerry Silaa, manispaa ya Kinondoni na Naomi Raymond Kwayu wameamuriwa na mahakama kulipa fidia hiyo ya bilioni 3. Nakumbuka kile gorofa linabomolewa lile kwa story maarufu kweli kweli.
Sana sana.
Sasa kesi imeenda bwana mwenye gorofa lake ameshinda. Na tukapewa hela yake. B.
Sio M hiyo.
Chungu B.
Hebu itaje tena vizuri.
B 3. Sio Ballon d'Or, B bilioni.
Sasa itakuwaje?
Hukumu hiyo ilitolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Ardhi Dar es Salaam. Pia imewaamuru wadaiwa hao kulipa fidia ya madhara ya jumla ya shilingi milioni 40 pamoja na gharama zote za kesi.
Kwa thamani ya nyumba ni bilioni 3, alafu
Na gharama nyingine milioni 40.
milioni 40 fidia, alafu kuna zile
Milioni 40 hii ni fidia madhara ya jumla tu, lakini pia kuna gharama za kesi zitapigiwa mahesabu.
uendeshaji wa kesi.
Zitapigiwa mahesabu pale bwana, kesi hii kwa kweli.
Kwa B 3 na 40 alafu zikiongezeka pale.
Kwa bwana anaweza kusema kwa kweli bwana, mimi mawakili wangu mimi nilikuwa nawapa M100 kila tukikutana. Kwa hiyo tupige mahesabu tukikutana siku ngapi hapo ndio gharama za kesi zinaingia. Chungu.
Nice.
Chungu.
Hapa sifanyi uchambuzi. Hapa uchambuzi hapa.
Au chambue? Ah, usichambue, achana nayo hiyo. Mambo ya B unaweza ukachambua hapo yakakurudia wewe. Kasikia mchungu aamuriwa.
Alipo B8.
B8 kwa kuizungumzia vibaya hii B3. Teke la mume la mkosa mke la muua mtoto wa miezi 9. Mahakama Kuu Kanda ya Musoma mkoani Mara imemhukumu Sagura Sanga miaka 35 mkazi wa kijiji cha Mwibagi wilayani Butiama kifungo cha miezi 14 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumuua bila kukusudia mtoto wake Baraka Saguda mwenye umri wa miezi 9. Alikuwa akimpiga teke lakini akamkosa akampiga mtoto. Teke la mume la mkosa mke, kwa akimpiga mke wake teke akamkosa akamuua mtoto. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe unaweza kuisoma vizuri kabisa.
Kesi hiyo.
Ni taarifa kutokea kule Mwanza. Shauri hilo lilisikilizwa katika mahakama ya wazi ya kufikia uamuzi wa papo hapo baada ya mtuhumiwa kukiri kosa aliloshtakiwa nalo, kuua bila kukusudia. Haya bwana, unaweza kusoma taarifa nyingine nyingi tulizonazo kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia nimeona saratani ya taya janga, zaidi ya 65% ya wagonjwa wake hufa ndani ya muda mfupi. Kansa kwa ujumla, wataalamu wadokeza kila mwaka wagonjwa wapya 40,000, vijana nao wapo kwa wingi.
Vijana ni sehemu ya ugonjwa.
Ya changamoto hii ambayo imetajwa kwenye eneo hili bana, si ndio ndugu yangu eh? Haya, wabunge waibua maumivu miradi kutokamilika, unaweza kwenda kusoma kwenye magazeti pia. Lakini Tanzania pia ipo kwenye sekta ya usafirishaji, ipo kwenye pigo. Imeondokewa na manguli wawili wawekezaji wakubwa wa masuala ya usafirishaji mchungu. Yuko Mohamed Hudi unajua, lakini pia yupo Nasoro Hamdani. Hawa ni wazee wawili ambao wamekuwa Wawekezaji wakubwa kwenye sekta ya usafirishaji Tanzania wametutoka. Wametutoka, kwa hiyo ni kuwaombea wapumzike kwa amani.
Yes, kuwaombea.
Mengi mengineyo yafuate kupitia kwenye kurasa zetu za